Mwanamke, unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Yaani kule si mume wangu nachanganyikiwa. Leo kuna uchaguzi. Nimetoka katika uchaguzi wa mwenyekiti.
Nilikuwepo pale. Mbona sijaiona sura yako?
Kwa inamaanisha ilikuwa unaangalia sura mke wako ipo wapi? Watu wote ambao walikuwa pale kwa wananitafuta mimi nilipo.
Unanifokea siku hizi au?
Hapana.
Ila
Mimi nakwambia tu, yani unaangalia sura mke wako ipo wapi, yaani katika watu wote wale kweli.
fine. Nenda ndani nipike ugali. Njaa inaniuma.
Lakini kuna maana gani kuniuliza hivi?
Amna.
Haya.
Sasa hapa mwepesi. Mara tumbo ilikuwa inanisumbua sumbua. Kuru kuru.
Yaani mwanangu mpaka leo tu hujakuwa. Eti tumbo kuru kuru nikutuma jana ule sana.
Hamna hayo mafenesi.
Sasa mwanangu jamani. Yaani nilikuwa nafikiria yule mtoto jinsi alivyonisaidia. Yaani natamani nimchukue nikae naye. Yaani yule mtoto unajua kanisaidia.
Mama, unachokiongea unamaanisha au?
Namaanisha nimchukue yule mtoto nikae naye.
Ah, sasa mbona kama nazidi kuwa mwepesi zaidi.
Unazidi kuwa mwepesi.
Yaani hapa murwa.
Ah, yule mtoto kanisaidia kwa kweli. Hapa twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti na turuhusu tuchukue yule mtoto tukae naye.
Sawa mama. Tunaenda sasa hivi au baadaye?
Yaani mwanangu tuondoke sasa hivi. Sasa sikiliza. Funga mlango twende.
Habari za hapa?
Salama.
Ah, naona unashona shona hapa. Hongera sana. Naona mikeka mizuri kweli kweli. Nimependa rangi yake mkeka.
Ndio kazi zangu.
Pia naona upo na mjukuu hapa.
Niko na mjukuu wangu hapa.
Sawa sawa. Ah, samahani bibi. Kuna kitu naomba nikuulize.
Haya, uliza.
Ila sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Huyu kijana nimempenda sana. Mara nyingi huwa anapita hapa na mkuta anacheza. Hivi ni nani yako?
Mimi mjukuu wangu huyu hakuzaliwa na mwanangu, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu kanipa kama riziki hii.
Mtoto, we mtoto, we amka.
Sana.
Mimi bibi yako, we nani?
Hadi.
Unatokea wapi?
Juu.
Wazazi wako wako wapi?
Juu.
Hujui. Kumbe hapa umefikaje?
Juu.
Na twende nyumbani. Nainuka, twende nyumbani. Nikamchukua nikaja naye nyumbani hapa. Na naishi naye. Sababu sina hata pa kumpelekea.
Kwanza hongera. Una roho nzuri sana.
Ndio ilivyo, binadamu mwenzio lazima umsaidie kwa lolote.
Ni kweli. Hongera sana.
Amina wote pia.
Kwa hiyo una muda naye mrefu hapa.
Si mrefu sana wala si mfupi sana.
Na ulipomuuliza labda kuhusu wazazi wake?
Wazazi wake kaniambia wameuliwa na watu wabaya. Ndio yeye tena anaenda ovyo tu.
Vadili, watu wabaya waliowaua wazazi wako ukiwaona unawajua?
Ndio.
Kweli? Kweli. Pole sana.
Haya.
Basi sawa bibi. Nimefurahi kufahamiana na wewe. Pia nitakuwa nakuja. Lakini mimi hapa kijijini sio mwenyeji, ni mgeni.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Johnson.
Johnson. Johnson ni mtu wa serikali au?
Hapana. Yaani mimi najihusisha na mambo ya vilimo. Nimetoka huko Masasi, sehemu moja inaitwa Nankuledi. Ndio nimetoka huko. Ndio nikaamua tu nije niishi hapa kwa sababu ni kijiji ambacho nimekipenda. Ila hamna shida bibi, tutaendelea kufahamiana zaidi na zaidi. Wewe naona endelea na shughuli zako. Pia mikeka unauza kiasi gani?
Nakadiria bei.
Ah, inategemeana na mkeka wenyewe. Hongera sana, unashona mikeka mizuri.
Sawa.
Haya bibi. Vadili. Bye, tutaonana baadaye tianko. Haya. Nikija Tilipoint kuletea zawadi. Sawa. Unapenda zawadi gani? Chakula. Ah. Basi sawa, asante, nitakuletea chakula.
Chakula wewe.
Sawa? Sawa. Ah, mjanja huyu. Haya bibi, basi sawa, kazi njema.
Haya, inshallah. Nenda salama.
Shida nini Jonas?
Ni matatizo ya kifamilia tu Kevi.
Vipi, sitaki kuyajua.
Shemeji yako
Kafanyaje?
nimemfumania na mtu ninayemfahamu kabisa, mtu wa karibu. Sikutegemea kama angefanyia kitendo kama hiki.
Jonas, mpaka leo mapenzi yanakutoa machozi. Wewe ni mtoto wa kiume, fanya maamuzi ya kiume.
Maamuzi gani? Maamuzi gani Kevi?
Hapa nilipofikia, kama ningekuwa mnaweza kupata, ndipo nilipofikia mpaka sasa.
Jonas, unakumbuka kile kipindi nilivyokuambia ujiunge kwenye kundi ulikataa? Nafikiri muda umeshafika. Nifuate.
Wapi sasa?
Tuondoke.
Bila samani.
Kuna jambo la muhimu nataka nikwambie ambalo linahusu familia yako na wewe ukiwemo pia.
Jambo lipi hilo?
Hivi una taarifa ya kumuhusu Kibena kutoka hapo kijijini kwenda mjini?
Hapana.
Kibena alivyotoka hapa kijijini kwenda mjini alikuwa ni mjamzito. Tena hiyo mimba ilikuwa ya mdonondo. Alisema anaenda mjini kumpelekea mwanaume mwenye uwezo kuilea ile mimba, kwa sababu mdonondo hana uwezo wa kuilea. Usichoke kaka,
Dada Raheli, mimi sijachoka. Ila uliloniambia ni zito sana. Wala sikuwa nalijua. Ndio mara ya kwanza unaniambia.
ni kweli ni mazito, nisije nikafa leo au kesho, kwa sababu hii siri naijua mimi, ndio maana nikaamua kuja kukuambia wewe.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Unajua wewe unashindwa kuelewa. Ndio ndio maana nakwambiaga, oh, we Dani ukiwa na Shomari kama muelewani elewani, lakini sisi tunapendana tunaelewana.
Sana.
Ila sasa wanakosana hapo, niambia mimi malaya, oh mimi si nini. Hapana, mimi sio malaya. Unajua kama unavyomuona mwewe, yaani mwewe anakaa kule, akitoka kule akishuka chini kufata kifaranga, akikikosa kifaranga, unajua anapita na nini?
Anapita na majani.
Naam. Naam. Hata Simba. Simba akiwa yupo kwenye mawindoni akiwa anamkimbiza mnyama, baba akimkosa mnyama, baba unajua anamkamata nani?
Anapita na majani.
Naam. We Dani? Dani. Ndio maana watu wanakuita Dani Viwani, Dani Viwani. Unajua hawajakosea kusema Dani Viwani. Na ndio maana swaiba yake Shomari Kapombe mwaga maji.
Mwaga maji.
Unajua Shomari Kapombe, unajua pale Simba. Oya, akikosekana ile timu pale na kwa chupli chupli na yumba, na ndio maana mkataba juu ya mkataba, kazi juu ya kazi, ana lile gumegume. Sio kama eti mimi nilikuwa nimelipenda, sijalipenda, sijalielewa hata kidogo, ila alipita kwenye rada zangu nikaona we na kuachaje.
Yaani mimi mwenyewe ndugu yangu nilishangaa kabisa, eh? Wewe Shomari Kapombe mwaga maji Simba, eh? Yaani aende kwa Raheli kweli? Sio hivyo ndivyozoea, eh? Ndugu yangu mimi najua wewe Shomari Kapombe sio yule wanamuita Bakari Kondo.
Naam, naam.
Usiwe kama Bakari Kondo.
Safi.
Sasa hapo wewe unataka iweje?
Unajua mpaka watu wamekuita Dani Viwani, unajua hapo pana issue. Baba, naomba kuna mtoto mmoja anaitwa Pili. Yule Pili ninamuelewa, ninampenda, amekaa kwenye ndumbula yangu. Amekaa kwenye nini? Kwenye ndumbula yangu.
Ndombola yao.
Naomba umfate uongee naye kila kitu kiishe. Si unajua tena sisi.
Hiyo imeisha, eh? Yaani hiyo ndugu yangu imeisha kabisa, imeisha. Yaani imeisha, hairudiwi. Japokuwa anasema irudiwe, irudiwe, hiyo hairudiwi.
Kwa hiyo baba, kiukweli wewe swaiba yangu, mwanangu, naomba fanya unavyoweza, fanya juu chini, ongea Na mtoto pili, yani kila kitu kiende shwari.
Hapo hiyo imeisha.
Mwenyekiti.
Ndiyo mkuu.
Serikali tumekuamini na tumekupa majukumu ya kusimamia hiki kijiji. Lakini mbona kijiji kina matatizo makubwa sana, alafu umeyanyamazia kimya, na inafikia hatua mpaka wananchi wanakuja kwenye ngazi za juu kutoa malalamiko kuhusiana na matatizo yaliyokuwa kwenye kijiji, alafu unalifumbia macho. Kusudio lako ni nini?
Hapana mkuu, hili swala kweli lipo, lakini halina muda mrefu mkuu. Sidhani kwamba ni nani amekueleza kwamba hili swala lina muda mrefu, lakini swala lina muda mfupi sana.
Matatizo ya muda mfupi, ina maana wewe hauoni athari zake, si ndio? Sawa, matatizo ya muda mfupi, ila sio hilo tu. Hapa kijijini kuna kijana ambaye alifiwa na wazazi wake. Leo hii anaishi katika matatizo makubwa sana, wakati nyinyi ambao mupo katika ngazi za juu mlipaswa mumchukue na muishi naye na mumlee katika malezi yaliyokuwa salama, lakini inafikia hatua wewe ndio umekuwa kipaumbele, unakwenda kuuza mali za baba yake.
Mkuu, huyo kijana unamuelezea yani ni kiumbe wa ajabu sana,
Kiumbe wa ajabu kinamna gani?
tena ni mkubwa, anatema moto.
Sikia mzee, usiniletee ujanja ujanja wako wa kunidanganya. Sawa, simama kwenye mstari wa serikali, hakikisha kila mwananchi wako anapata stahiki zake, anaishi kwa amani. Usirudie tena.
Sawa mkuu, nitalisimamia na nitawajibika.
Tumekupa mamlaka, ila usije ukajiweka kwenye kikapu, muda wote ukateleza na ukaanguka. Tutakutoa kwenye madaraka, na sio tu madaraka, tutakutoa katika kila cheo na tutakutoa kwenye haki za msingi za binadamu yoyote anayopaswa kuzipata.
Pita uende. Mimi naelekea huku lakini. Shomari, kwa maumivu ulionipatia, ulipoona juu pale.